Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa muda huu na wakati huu. Naliinua neno lako na kulitukuza, kuinua juu, tukufu kurudie wewe, nikiharibu nguvu za ibilisi kila eneo katika jina la Yesu, nikiteketeza mitandao ya ibilisi, mitandao ya masafa marefu, masafa mafupi, mitandao ya masafa ya kuzimu na nguvu zake, nikizilipua katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako kila eneo. Asante kwa muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kufundisha somo kuhusu kurejeshewa kiu ya Mungu. Kila mmoja anajua kitu kinaweza kata kiu, kuondolea kiu fulani au kukurejeshea kiu fulani. Inawezekana wewe kiu ya Mungu haipo, una kiu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Yohana 4:13 mpaka 14. Tasoma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawajibu akawaambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma pia katika kitabu cha Yohana 19:28. Kiona Yesu anaelezea kuhusu kiu. Yohana 19 mstari ule wa 28 anasema hivi kuendelea. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Yesu alikuwa na kiu pale msalabani ya maji, lakini akapewa siki, kitu kichungu, kitu kichachu. Bwana Yesu kikali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilitimia hivyo kwa sababu iliandikwa atapewa siki na sifongo. Bwana Yesu asifiwe, kabla ya kukata roho. Kiu ninayoongelea hapa, Yesu alikuwa anahitaji maji. Lakini jambo lingine unajifunza nini? Unaweza ukawa una kiu ya kwenda mbinguni ukapewa shetani. Unaweza ukawa una kiu ya kwenda mbinguni ukapewa mizimu, ukapewa mapepo, ukapewa mafundisho ya uongo ambayo si ya kwako. Nitasoma katika kitabu pia cha Luka. Luka 23 inasema hivi, 23:39. Na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogopi hata Mungu, nawe katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hii utakuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa, huyu mhalifu alikuwa ana kiu na Yesu na huyu mwingine hana kiu na Yesu. Ile kumkubali Yesu, akaona Yesu, akaona huyu ana kiu, akamwambia Bwana, na utakuwa na mimi leo. Sasa leo hii Yesu amekuja katika dunia hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtuma duniani hapa atuondolee ile kiu ya shetani, tupokee kiu yake yeye itakayotufikisha mbinguni, ambayo ni ya uzima wa milele. Lakini shetani na yeye haitaki. Bwana Yesu asifiwe. Na wako walioipokea baada ya mitume wa Yesu kuondoka, shetani yeye akaanza kuleta kiu za shetani, akaanza kuleta masiki, mafundisho ya uongo, wakijifanya hivyo hivyo kwa njia ya Yesu na kuhakikisha kwamba Ukristo na unaacha wokovu. Kwa hiyo watu wengi wanaona ukiwa Mkristo tu ndio umekwenda mbinguni. Hapana, alikwisha kusema kwamba watakuwepo na Makristo wengine watatumia jina lake. Ina maana kwamba hao hawatakuwa na ile, hawatakupa ile kiu ya kwenda mbinguni. Wao sio maji ya uzima. Wewe unaposikia kiu, ndugu msikilizaji, Kama ni ya maji, mpaka unywe maji ndio utasikia afadhali. Unaweza ukawa unasikia kiu ya soda, kiu ya juice, kiu ya kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue pia kuna kiu ya kwenda mbinguni. Ulipozaliwa kuja hapa duniani ulikuwa una kiu ya kuzaliwa duniani, Mungu alikupangia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wako ile kiu unatakiwa urudi mbinguni. Sasa umepewa uhuru, wewe utataka kwenda mbinguni au utabaki kwenda kuzimu. Tazama, huyu mwizi alimkataa Bwana Yesu, yeye hakwenda, akapokea kiu nyingine, na walihukumiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika msalaba wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapenda kufundisha na kuambia mtu wa mataifa mahali popote ulipo, ukumbuke na kurejea. Na kama kiu ile ya mbinguni imeondoka, usiseme tu mimi nakwenda mbinguni. Lazima ujue kiu inakatajwe. Hiyo kiu inakatwa hivi: kumpokea Bwana Yesu akuandike katika kitabu chake cha uzima wa milele, si kujiita Mkristo. Haikusaidii, bado hujakatwa ile kiu na hujakunywa yale maji ya uzima. Hata katika Ukristo akwambia mimi ndiye damu ya, mimi ndiye maji ya uzima wa milele. Umeokoka. Unajua Mungu hadanganywi. Mungu anaangalia neno lake. Haijalishi ni mbaya, ni mchafu, mtenda maovu, umechafuka, yeye anakusafisha, yeye anakutakasa. Uliona watu kama kina Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa na kiu ya shetani, kuua watu wa Mungu, kuwapiga watu wa Mungu, kupinga neno la Mungu. Alipotokewa na Yesu akapokea kiu ile ya mbinguni, alibadilika, wakasema ndio huyu. Hakuna jambo Mungu anashindwa, hakuna jambo Yesu anashindwa, hakuna jambo Mungu anashindwa na serikali yake. Nachokuambia hapa ni wewe kuangalia, nyakati hizi zimekuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanateswa kwa kupitia jina la Yesu na waendi mbinguni. Watu wamemwacha Mungu kwa kujua na kutokujua, na wengine wako katika msingi wa mafundisho ya uongo, hauwasaidii, hauwakuzi, wako kama shetani. Unajua hata joka kuu anasoma Biblia, Agano la Kale mpaka Agano Jipya, shetani anasoma, miungu inasoma. Sasa kwa nini uwe sawasawa na wao? Mimi siko sawasawa na wao. Nikisoma ninapokea kitu cha mbinguni. Unaweza ukasoma Biblia ukapokea kitu cha miungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watoto wa Mungu, ukapokea kitu cha miungu vile vile kwa kujua na kutokujua. Maana wameandaliwa wale ambao hawataki watu waende mbinguni, Mafarisayo, Masadukayo ndio wahubiri. Inawezekana nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji, askofu, hao hawaendi kwa sababu hawana kiu ya kwenda mbinguni, wana kiu ya kupeleka kwa shetani. Wengine wanajua, wengine hawajui, na wengine wamerisi kiu. Kipindi cha nyuma mimi nilivyokuwa mlevi, nikipata kiu ya pombe bila kunywa pombe sina amani, sina furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mvuta sigara, akikosa sigara ile kiu inamsumbua, kiu inamsumbua. Kwa nini wewe kiu ile ya mbinguni haipo? Unapokuwa na kiu ya mbinguni, unapenda Yesu kwa kuokoka, si unampenda Yesu hutaki kuokoka. Itakuja jambo hili siku ile ya mwisho, atakwambia mimi niliye maji ya uzima na milele, nilikwambia unipokee ukanikataa. Njia yako ni hii. Sasa ninakwambia ili ukashtuke ukapone mapema, na kama umeokoka linda sana ulichonacho, hiyo kiu isiondoke, kwa sababu shetani bado atakufuatilia nyuma ili akishe hiyo kiu ya wokovu inaondoka, unakuwa Mkristo. Jina haikusaidii, hata ukizikwa kwa Kikristo haikusaidii, haikusaidii bila wokovu. Na huyu Mungu si wa wafu, anakutaka ukiwa na akili nzima hapa, si umemzoga. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamecheka wokovu, wengi wamekataa, lakini pia kuna wokovu usio na kiu ya mbinguni. Chanzo cha kuharibika wokovu ni wahubiri. Baadhi yao katika dunia hii wameingiza uchawi, wakajifunika kwa jina la Yesu. Nitakufundisha jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa sana sadaka zako unazozitoa wewe mwana wa Mungu, unakuta mtume, mwalimu, mwinjilisti, askofu ndio anaenda kufanyia umalaya na sadaka yako wewe. Ndiye anaenda kunywea pombe, ndiye anaenda kununulia uchawi, anapanda ndege, Anaenda Afrika Magharibi au Mashariki, au anaenda Marekani, au anaenda Ujerumani, au anaenda Uarabuni kwenda kutafuta dawa ili aweze kuhubiri. Wewe hapo mnacheza na pesa za watu, zitawamaliza kwa kuwadanganya na kuwatesa. Muwe makini sana kipindi hiki, watoto wa Mungu. Mambo yameharibika. Ukiona mhubiri yeyote anahubiri na kitambaa, kile kitambaa anapojifuta jifuta hivi ni nguvu anajipaka za majini. Kwa hiyo akikuangalia na kutabiria yote. Akishika kwenye mic unaona kama mataulo, ni uchawi. Kitolewa ubiri hivyo uone. Atarudi tu saa chache atajipaka. Sikatai kuna kutoka jasho. Haya mataulo yanakuwaga yanawekwa na mafuta ya watu waliokufa. Ndio maana unasikia wachawi wanaenda makaburini. Mwe makini sana. Akiwekewa katone kadogo hivi, anaenda kuchanganya kwenye mafuta, hata drum mbili anaweka kwenye vichupa vyake vinaandikwa na majina. Unakuta na umepaka mafuta ya watu wafu waliokufa, wanachanganya na hayo mafuta ya mzeituni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu. Kwa hiyo wengi sana wana hayo mafuta, wanajipaka mafuta ya watu. Utayajuaje? Lebo zinabadilishwa na vichupa vinabadilishwa tofauti na yale ya kiwandani. Au yanamwagwa hapo, unaambiwa kanyaga kanyaga, kumbe umekanyaga mafuta ya watu wafu. Unaona nguvu, kuna vitu fulani. Unajua mafuta ya watu wana vitu vyake, ndio maana wachawi wanaiba katika ufalme mwingine. Hii dunia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu. Watu hawana kiu ya shetani, kiu ya shetani mpaka kutumia mafuta ya watu, wanachanganya na ya mzeituni, yanawekwa lebo zao. Mafuta haya yana chupa ya jina la pastor fulani, pastor fulani, mwinjilisti fulani, mwalimu fulani. Ole wenu. Mafuta ya mzeituni yaliandikwa katika Biblia kupaka watu wakfu. Nyie mnatumia kwa uchawi. Kama nilivyokwisha kueleza, shetani anakopi vile vile. Unaweza ukawa unahubiriwa hivi na mhubiri anakuambia mambo yako yote, lakini yuko na kitambaa hapa kila saa. Hata akishafanya hivi anajipaka yale majini, alafu yanamuonyesha kila kitu. Hujui vitu gani vimefanywa, watu wanakwenda wapi. Sasa kama madereva asilimia kubwa ndio wamekuwa wachawi, na wengine unakuta mtumishi kabisa ana hamu ya kiu ya Mungu na kitu kipo, lakini sasa ile tamaa anawakimbilia, na mimi niwe hivi, na yeye anapewa huo upako, anapewa hayo majini. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya kumhofu Mungu. Neno la Mungu linasema nimekupa bure, toa bure. Wewe mhubiri huna kiu ya kusema kweli. Wewe una kiu ya unyang'anyi. Unanyang'anya watu pesa kwa jina la Yesu. Ndio nyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yako unajijua, unajitambua. Lazima niwaambie watoto wa Mungu, shetani ana mbinu nyingi sana za kuwateka mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyiwa miujiza, kumbe ni mafuta ya wanadamu, miujiza ya majini. Kama mimi ninavyohubiri hapa, nakuta ni mchungaji au mwalimu au pastor au nabii, anakuangalia, ni jini la kuambia mambo yako kesho mpaka kesho kutwa, kila kitu. Tena muwe makini sana kutumatuma picha hizi ziangaliwe. Kwani hivi mchawi si anataka picha yako? Hakuna mambo yasiyojulikana katika ulimwengu wa roho, lakini kuna ambayo Mungu anafichaga hata mitume, manabii, waganga, wachawi, wanajimu hawajui. Ataonyesha yule wa kwake, ndiye atajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo, angalia kiu yako iko wapi? Kiu ya kumpenda Yesu. Mtu anakuambia kabisa mimi siokoki. Hana kiu kama yule mwizi. Hana tofauti pasipo kujua au kujua. Mtu ana kiu ya dini ya mama yake na baba yake, lakini hana kiu ya wokovu. Huyu Yesu aleta wokovu. Wokovu ndio hayo maji ya uzima, watu hayataki, yanapigwa. Tazama, Yesu mwenyewe ndio kiu, mkata kiu ya uzima wa milele. Amekuja kwa Mafarisayo, Masadukayo, wakakataa na kumpinga vita ili watu wateketee.
Yesu akasema, oleweni Mafarisayo. Mafarisayo ni wapingaji wa kupinga watu, kupinga neno la Mungu na kweli ya Mungu wasipokee. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi 93% ya wahubiri wengi katika dunia hii, hata inaweza ikazidi, hawana kiu na Mungu, wana kiu na mali za watu, wana kiu na unyang'anyi, wana kiu na uchawi, wana kiu na ufrimason, wana kiu na uganga na mashindano. Sio kwamba Mungu afanye, anafanya. Siku Mungu akiamua kufunulia watu duniani hii, mimi nakwambia watu wanaweza wakachanganyikiwa au kupata pressure, wakifikiri wako na Mungu, kumbe wamedanganywa na majangili. Usione mtu anaita tu mtumishi wa Mungu amevaa tai, ana magari, ana ndege, ana nini. Hata shetani haina Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo injili imechafuka. Na hii ilianza hivi, Yesu aliwaita wengine wakamkataa, wakarudi nyuma, wakamsaliti. Kiu ikaondoka ya Yesu. Lakini na wewe ndugu msikilizaji, umeokoka. Ule moto wako wa spidi wa Mungu uko wapi? Ulikuwa muombaji, kiu imeondoka. Ulikuwa mfungaji, imeondoka. Ulikuwa mtu wa ibada, imeondoka. Ulikuwa msoma neno, imeondoka. Ulikuwa na kiu ya kufanya kazi, imeondoka. Imekwenda wapi? Utaulizwa. Leo hii omba Mungu akurejeshee. Muombe Bwana Yesu utakapokwenda kuomba sala ya toba, akurejeshee upya kwa mapenzi yake, na kama imeuawa ikarejeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa na watoto wa Mungu. Watu wana kiu ya kuabudu wafu, watu wana kiu ya kuabudu sanamu, Mungu alikataa. Watu wana kiu ya miujiza na ishara za kipepo. Mtu anakuja kanisani, si anakuja kuombewa kupata neno la Mungu, ana kiu ya kutafuta kitu. Wewe una tofauti na pepo pasipo kujua au kujua Mungu. Kwanza unakuwa huna kiu ya kumpenda Mungu. Mungu anasema mpende kwa akili zako kuliko vitu vyako vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata vitu unavyovipata akikupa bado ni mali yake, vitabaki hapa. Kuna watu wanaomba wawe maskini, wanatamani kuwa maskini wasiwe matajiri ili waurithi ufalme wa Mungu. Nakwambia hivi, mbinguni maskini watakwenda, matajiri watakwenda. Ni wewe mwenyewe unachotamani na kuamua, lakini kwa wakati wake na muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya kusonga mbele na Mungu iko wapi? Kiu imeondoka. Upo kanisani, upo kwenye wokovu, umeshakuwa box. Inawezekana ulikuwa mhubiri, ulikuwa una moto wa kusonga mbele, wa kuomba, uko wapi? Kiu imebebwa, umepewa kiu ya kukuangamiza, kiu ya kwenda mbinguni iondoke. Sasa mwisho wake unaporomoka, kiu imeondoka. Lakini kiu inapokuja ile ya mbinguni, unaendelea kuomba, kuomba mpaka uipate. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Una kiu ya dini au una kiu ya umbea au umebaki na kiu ya uzinzi au umebaki na kiu ya ufisadi, umebaki na kiu ya roho mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Au wewe umebaki na kiu ya kwenda kwa waganga tu. Kuna mtu anaenda kwa waganga achoki, huyu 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 huyu, huyo mtu ana kiu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine ana kiu tu ya kutoa wenzake makafara. Sasa utasema huyu mwanadamu gani? Si ana kiu ya shetani ambayo shetani ndio kampa. Usipokuwa makini mwanadamu, unaweza ukawa na kiu za majini na kiu za mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mtu ambapo mwingine anakuambia siwezi kulala mimi pasipo kunywa kitu fulani. Kiu hiyo. Inawezekana umetupiwa kiu mbaya, basi kutoke. Na kama una kiu zilizotupwa na shetani za mapepo mabaya hapa duniani, maana na mapepo mazuri naita mabaya yote, zikatae. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko taifa gani, Mungu anakuhitaji. Na dalili ya kujua Mungu anakuhitaji, unasikia kumpenda Mungu, unasikia kubatizwa, unasikia kuokoka, unajisikia kumkabidhi Bwana maisha yako. Ile ndiye kiu. Lakini kama hauna hiyo kiu na unaungana na wale wasio na kiu ya mbinguni kama yule mwizi, japo wao hawajui, watasema ni mbinguni, kwa sababu mpinga Kristo ametanguliza kiu, mafundisho ya uongo, kuwawekea ukuta wasiende wakati wao hawaendi. Mkadanganywa na ishara. Wachungaji wana ishara, mitume wana ishara, wainjilisti wana ishara, walimu, maaskofu, mpaka waganga. Roho hii kuna wa Mungu, Wenye kiu ya Mungu na kuna shetani, lakini hapa hapa kuna wanafiki. Ukisikia hata siku moja mhubiri anataka wengine wauawe, huyo ana kiu ya shetani, huyo ni pepo. Tumepewa roho ya kuombea watu wabadilike, si roho ya kufurahia watu waangamie, watu wapotee. Mimi furaha yangu ni mataifa wakiokoka. Hiyo ndiyo kiu yangu. Kiu yangu ni kufundisha injili ya kweli. Kiu yangu sio kuchanganya mafundisho ya uongo na ukweli, never. Hiyo ni kiu ya shetani. Anasema ukiwa nuru uwe nuru, ukiwa giza uwe giza. Sasa unajifanya nuru giza, nuru giza, wewe utakuwa ni shetani nuru giza wewe, pasipo kujua au kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu. Dunia inapoenda ni pabaya sana. Wewe uko wapi? Yesu atakuja kukuchukua. Utakuwa wapi? Atakuchukua yule Yesu mwingine. Haraka haraka sana mkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Sasa sema, Bwana Yesu, ninakukabidhi maisha yangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Ninamkataa shetani na kiu zake zote na mambo yake yote. Toa kwenye damu, toa kwenye ufahamu, toa kwenye mifupa, kiu za majini, kiu za kwenda kwa waganga, kiu za uzinzi, kiu za umbea, kiu za umaskini, kiu za kutokusamehe zitoke ndani yangu katika jina la Yesu, na zikataa. Bwana Yesu asifiwe. Ila uwe na kiu ya kufika mbinguni, lakini wakati wake na muda wake. Uwe na kiu ya kuwa na maisha yako yaliyosimama kama Mungu anavyoyataka. Na ni maombi yangu ninakuombea, yoyote atakayejaribu kufuatilia haya niliyokuombea ukapata kiu ya kusimama imara, basi yuko Mungu angushaye atawaangusha muda huu katika jina la Yesu. Ninakwambia usiogope kabisa. Kuna mtu anasema, oh, mimi nilienda kwa mchungaji huyu akaniwekea kitambaa. Amekuwekea pepo. Pepo amjui, kwa sababu hizi ni roho. Mimi ni nabii, ninakwambia kuzimu nimekwenda na nilionyeshwa na Yesu na vitu wanavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa mafuta ya watoto wachanga kaburini. Kuna soko la maiti katika ulimwengu wa roho, wachawi wanapita usiku, ndio maana wanaua watu, taka mafuta. Ndio kazi wanaoifanya sasa. Na wafalme wengi wamewekewa mikono na wapakwa mafuta, wachawi wana hivyo vitambaa. Hata wengine wataharibikiwa maisha yao, wataharibikiwa akili na wanalogwa. Mfalme anaweza kafikiri anaenda kuombewa na mchungaji, kumbe anaenda kulogwa, akijua ni Mungu, kumbe si Mungu, kumbe ni miungu. Alisema watatumia jina langu na watapoteza wengi, na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukaona tu, oh, katika jina la Yesu simama. Angalia, hata yuko Yesu mwingine afanyaye kazi hiyo. Mtawajuaje? Kwa matendo yao. Anasema zipimeni sana hizi roho. Mahali popote unasikia mahubiri, leta pesa ufunguliwe kumuona mchungaji. Maombi hayo si ya Roho wa Mungu. Mungu yeye habadiliki, neno lake yeye Mungu sio ombaomba, si maskini. Na amekuwa akiniambia miaka mingi sana, anachukia watu wanavyopotezwa kwa sababu wanampenda. Si vibaya kumfanyia Mungu, muombe Mungu mahali ipo Mungu mfanyie jambo, lakini kunyang'anywa, kulazimishwa. Mungu anaenda kukopewa benki pesa, kuomba wanadamu. Mungu huyu maskini anayesema nitafungua kusi na kasi, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana kiu ya kufa, wengine wana kiu ya kurudi nyuma, na unaipenda, utaangamia kama huyu mwizi. Urejee leo. Jinsi unavyochochea katika kiu fulani, kama ni ulevi ndivyo unazidi kuwa mlevi imara, kama ni uzinzi ndivyo unazidi kuwa mzinzi imara. Jinsi unavyochochea katika uchawi ndivyo unavyozidi kuwa mchawi karibu na shetani, mwana mzuri wa shetani. Jinsi unavyotafuta kuwa na kiu ya kutafuta uso wa Mungu ndivyo unavyosogea karibu na uso wa Mungu. Lakini unaweza ukawa unatafuta uso wa Mungu kwenye madhabahu ambayo yenyewe ina kiu ya miungu. Itasomwa neno hili hili, Yohana kama alivyosoma, Marko, Luka, Zaburi, hivi hivi. Ninachokuambia, kule kuzimu joka kuu anayo Biblia na yeye. Kwani leo hii unashangaa wachawi hawana Biblia? Kwani utashangaa dunia hii leo hii hakuna wahubiri wanafukia Biblia? Kwa nini wanamfukia Mungu?
Ina maana wana kiu ya kupeleka watu kuzimu, ni maagano. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa na watoto wa Mungu. Kwa hiyo ninakutia moyo na kukuelekeza kwa kusaidia uwe imara sana nyakati hizi, usije ukapewa kiu nyingine. Unaweza ukapokea kiu ya Mungu kwa kuombewa tu na mhubiri, maisha yako karibika, roho zako na maisha yako kuporomoka. Haijalishi anaona anafanya nini. Na wewe ujiulize, unajua katika kutangatanga, ukisoma Yeremia 2:13 unaweza ukatangatanga ukakutana na maji yasiyo, unafikiri ya uzima, na maisha yako yanazidi kuchafuka chafuka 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 chafuka. Neno la Mungu na roho ambayo sio. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapokea kwa redio, unaweza kupokea kwa TV, unaweza kupokea kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanapenda kutabiriwa, ananipigia, ananiambia, ameniambia kila kitu. Jini nakwambia, lakini umekwisha. Huna tofauti na mpiga ramli. Kwa hiyo hata kwenye makanisa kumekuwa kuna ramli, lakini ramli hizi ziko kisystem fulani, si rahisi kuelewa. Haya nakueleza kwa sababu nabii wake mimi nanifunulia, naelewa. Napokuambia hivyo najua wanachukia sana na wachukie sana. Watu wakisafiri tu hivi, naenda kuchukua mzigo, chukua majini, chukua mapepo, chukua mafuta ya watu, na utayajua. Naweka katone kidogo tu umekwisha. Mnasambazwa. Kwa hiyo watu wengi sasa mmepakwa mauti, mnadondoka, mnaanguka katika ulimwengu wa roho na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wanaelewa waganga wa kienyeji, wanaelewa wachawi, na wengine mnajua mambo haya, lakini nani ya kuzungumza? Zungumza, unaogopa? Mimi siogopi. Naye Bwana naona simuogopi shetani, mimi nampiga makofi, tunampiga makofi tu, napiga makofi kabisa. Naanza simuogopi. Na kiu ya kumpenda Yesu, na kiu imara. Na wewe uwe na kiu imara, kiu imara isiyo na mashaka, iliyosimama imara, ndipo utakapomwomba Bwana utamwona Bwana. Haleluya! Yesu akikuona umebadilika, anashangilia. Malaika wanashangilia, Mungu anashangilia. Lakini umekaa hutaki kuokoka, unasema huna wokovu, hakuna wokovu. Na wengine wanasema hakuna wokovu mpaka kufa. Tazama huyu aliyekataa Yesu hana kiu, na wengi wamepumbazwa, hawana kiu. Wana kiu za miungu, kiu za majini, kiu za kutafuta mali, kiu za kusoma, lakini kiu ya Mungu, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yatakuja. Sasa sio usisome, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kadanganywa kama na wale wengine, laleni mtakula mtapaa. Hakuna. Sasa hivi ni kipindi cha injili za uongo. Injili za uongo. Huna kiu ya kubatizwa kama Yesu. Yesu akakataliwa. Na Herode hapana, kaambia hapana, kiu yangu nitimize ubatizo wa maji mengi. Akaingia mtoni. Wewe unabatizwa maji mengi ya kisima, si ya Mungu. Unabatizwa kwenye ziwa, si ya Mungu. Unabatizwa kwenye drum, si ya Mungu. Unamwagiwa maji kichwani, ni uongo. Hata ukisoma neno kubatizwa ni kuzamishwa. Unasema katika kitabu cha Ufunuo 22:18-19, ole wake aongezaye maneno ya kitabu au kupunguza. Yamepunguzwa. Watu wana kiu za shetani za kupunguza neno la Mungu, kulipindua. Katika Wagalatia 1:6, kwa nini mnafuata injili ya namna nyingine? Yaani kiu ya namna nyingine ambayo itawaangamiza, haiwafikishi popote na inawateketeza. Unateketezwa rohoni, unateketezwa mwilini, unateketezwa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unakuwa huna kiu njema, maisha bora katika dunia hii. Na Mungu atakutetea wapi? Umepewa uhuru, mkimbilie yeye. Yeye ndiye chemchemu ya uzima milele. Yeye ndiye njia ya uzima kweli na milele. Ndiye Yesu. Naomba nirejeshie kiu yangu, kiu ya kukupenda, kiu ya kuomba, kiu ya kukunyenyekea, kiu ya kukutukuza, kiu ya kukusifu, kiu zote takatifu nazotaka. Niondolee zile kiu zote mbaya, hata za asili sizitaki tena. Kiu za ulevi, kiu za uongo, kiu za vinyongo, kiu za sizitaki. Niwe hekalu lako takatifu ambaye ni mimi, na wewe Yesu uishi ndani yangu. Majini yasiishi tena, mapepo yasiishi tena, miungu isiishi tena, katika jina la Yesu. Ninakuombea kiu ya wokovu ndani yako. Ninakuombea kiu ya utakatifu na unyenyekevu na kumpenda Yesu sana. Ninakutenga na kiu zote za miungu na majini na mapepo na ambazo zilikuwa zinakurudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mpaka kiu za mwili, kiu mbaya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Imani yako itakaswe katika jina la Yesu, na Yesu aishikilie imani yako, ashikilie nafsi yako, ashikilie fahamu zako, akushikilie na wewe na wale wote wanaokutafuta majini, mapepo. Ye Yesu, ninakuomba uangamize katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na mtoto wako apenye katikati yao katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike. Haleluya, amen.